Za leo ndugu waandishi, kama ilivyo desturi tumekuiteni leo siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuzungumza nanyi mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika nchi yetu kama ilivyo desturi. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania Peace Foundation na mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Salum Juma, tumekuiteni kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili na mengineo ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Kwanza kabisa, kama mnavyojua, nchi yetu inaingia katika uchaguzi mkuu, na majuzi hapa tumeona michakato mbalimbali ya vyama vya siasa ikiendelea katika kila chama kwa namna yao, kwa namna ya utaratibu wao ambao wamejiwekea. Lakini sisi kama viongozi wa upande wa pili au upande mwingine ni kwamba tunaangalia sehemu ambazo kunaweza kukawa na makosa, tukashauriana, tukaambiana, tukakosoana. Katika baadhi ya mikutano ambayo imefanyika hivi majuzi, kuna kauli kwa kweli ambazo zimetoka hatukupendezwa nazo sisi kama viongozi, na kama ilivyo adresi ya taasisi yetu kwamba ni taasisi ya amani, Tanzania Peace Foundation, na imekuwa ikizungumza mambo haya ya amani, kuhimiza amani, mambo haya siku nyingi na miaka mingi. Kwa hiyo leo, kwa sababu tunaingia katika michakato ya uchaguzi mkuu mwezi unaokuja, kwa maana vyama vitaingia katika kampeni, ni wazi kabisa kutakuwa na viashiria tofauti tofauti kwa maslahi ya vyama na maslahi ya viongozi binafsi. Lakini sisi tunatakiwa tuangalie maslahi ya nchi, maslahi ya taifa letu, maslahi ya watu wetu, na watu ni watu wa Tanzania, si watu wa nchi nyingine. Hivi majuzi Jumanne na Jumatano kumefanyika mkutano wa vyama vitatu, lakini kuna vyama viwili ndani ya Jumatano na Jumanne, yani tarehe 5 na tarehe 4. Mmoja ya wagombea wa urais kupitia Chadema amezungumza maneno ambayo kiukweli kwa mtu yoyote anaweza akasema hili jambo sio sawa sawa, kwa kudiriki kusema kwamba kama wakishindwa, kama watashinda, alafu hausipopewa ushindi wa namna hiyo, basi wao watawaingiza watu barabarani. Hili ni jambo ambalo kwa kweli halikubaliki. Kama kuna taratibu ambazo zinakiukwa, zipo taratibu, ziko mahakama na maeneo mengine ya kiuchaguzi, lakini si kuhimiza watu kuwaingiza katika matatizo, kuingiza nchi katika matatizo. Tunakumbuka kwamba mgombea urais huyo alisema maneno haya, napenda nimnukuu, ya kwamba kupitia kinywa chake hawawezi kukubaliana na kwa namna yoyote ile kuonewa na kufanyiwa vikwazo kama mapingamizi yaliyotokea mwaka jana kwenye chaguzi ndogo, na kwamba hawatakubali, na pia wakishinda na kutotangazwa watawaingiza watu barabarani. Hili ni jambo halikubaliki. Maneno mengine ya kiongozi mwingine wa chama hicho hicho ambaye alidiriki kutusi hata madhehebu ya dini kwa kufikia stage kusema kwamba dini zilitumika kukandamiza watu pamoja na viongozi wake wa dini. Hii kwa kweli sio sawa. Kwanza anawakosea heshima viongozi wa dini, anakosea heshima mpaka dini yenyewe. Kwanza tunamtaka mgombea huyo wa rais kupitia Chadema kupunguza ukali wa maneno katika hotuba zake anazotoa katika mikutano yake. Kwa kweli hotuba anazotoa hazikuwa za kizalendo kabisa, ni hotuba za kuwagawa Watanzania na maneno yaliyojaa chuki na kuhatarisha usalama wa taifa letu. Kwanza lazima ajue Watanzania ni waelewa na ni wasikivu mno na wanathamini sana amani tulionayo. Watashangaa sana kuona kipindi cha kampeni, kabla ya kampeni kuanza, anatokea mgombea na kusema akishindwa atawaingiza watu barabarani. Tena anafikia stage na kushawishi vyama vingine. Hii ni hatari sana kwa taifa, kwa sababu tumeona mataifa mengi yameingia kwenye machafuko kwa hotuba kama hizi. Matokeo yake amani inatoweka, imetoweka katika mataifa hayo, na mpaka sasa hawana maelewano katika mataifa hayo. Nyinyi ni mashahidi. Angalieni Libya, angalieni Kongo, angalieni hapa Burundi hivi majuzi, angalieni Palestini.
Angalieni Iraki na mataifa mengine mfano wa hayo. Kumekuwa na shida kubwa kwa sababu ya dhiki ya viongozi ya kutamani madaraka. Ni mambo ambayo tunatakiwa tuyakemee kama viongozi, hasa sisi taasisi yetu inayojishughulisha na mambo ya amani. Sasa kwa nchi yetu sisi wa Tanzania tunaomba viongozi wa dini wafanye sana maombi katika kipindi chote hiki tunachoelekea katika uchaguzi. Viongozi wa dini ni sehemu muhimu sana, hivyo ni makosa makubwa sana kumshtumu au kumbeza kiongozi wa dini. Ni makosa makubwa sana kwa sababu viongozi wa dini ni muhimu katika jamii. Kwa kiongozi mwenye hadhi ya kibunge ni udhaifu wa hali ya juu sana kushutumu dini pamoja na viongozi wake kwa hoja dhaifu alizozitoa. Kwa sababu hakuna kosa kwa kiongozi wa dini kushirikiana na serikali. Serikali ipo kwa ajili ya watu. Ina maana wao wakipata madaraka, ina maana viongozi wa dini wawatenge? Hilo ni swala la kujiuliza, ndugu zangu. Viongozi wao kama chama wakipata madaraka, viongozi wa dini wawatenge? Serikali ipo kwa mujibu wa watu, inatekeleza matakwa ya kijamii, kimaendeleo. Kuna masuala ya afya, kuna masuala ya elimu, kuna masuala ya miundombinu. Hayo ni wajibu wa serikali kushirikiana na viongozi wote, sio wa dini tu, mpaka viongozi wa kimila, kwa sababu wao ndio wanasimamia mamlaka zilizopo kwa mujibu wa sheria. Sasa iweje leo anatokea kiongozi wa ajabu kabisa na tunashangaa eti ni mbunge, tena ni kiongozi wa kanda, anadiriki kusema yeye mwenyewe anajiita ni mwanatheolojia, ni mwanatheolojia, kwamba historia inasema kwamba eti dini enzi hizo zilitumika kukandamiza watu. Hakuna historia ya namna hiyo. Viongozi waliotuzidi kihistoria, viongozi wa dini, kama hawatuoneshi kwamba ipo historia ya namna hiyo hata kidogo. Matamko kama haya yanafaa kulaaniwa kwa mtu kama yeye na chama chake kwa kuwatukana viongozi wa dini na kutukana dini. Ni dharau kubwa kwa chama kinachotaka kuongoza watu na serikali. Wamejivunjia heshima kubwa, na hii hotuba hii ipo hapa, ipo kwenye mitandao na imeenea. Sasa kitendo cha kukaa kimya, na naomba viongozi walisemee hili, hata viongozi wa madhehebu mengine walisemee hili, kwamba kweli kwenye madhehebu yao, historia ya madhehebu yao imeonyesha kwamba kuna historia ya dini zao upande wao wa madhehebu yao kwamba ilitumika kukandamiza watu au viongozi wao walitumika kukandamiza watu. Kwa kweli, kwa kauli kama hizi tunalaani na tunaendelea kulaani na tutalaani, sio leo mpaka kesho. Na hata chama kama hiki kama kimetoa idhini ya matamko kama haya, na chenyewe pia tutatumia fursa hii kulaani, kwa sababu wamekwenda kinyume, wamewakebei viongozi, wamewadharau viongozi wa dini. Ni jambo ambalo sisi kama Tanzania Peace Foundation tunalishtumu, tunalilani vikali. Na isitoshe, kwa kumalizia, kwamba hizi hotuba za viongozi wetu ambao wanataka tuwape nafasi katika maeneo yote, iwe ni udiwani, iwe ni ubunge, iwe ni urais, ni makosa makubwa sana kuanza kutanguliza visasi, kuanza kutanguliza shari, kuanza kutanguliza chuki, kuanza kutanguliza kuwagawa Watanzania. Kwanza unatufanya tuingie shaka kwamba lengo lako ni nini, kutaka kuingiza watu kwenye machafuko, kwa sababu hizi ni dalili za chuki, hizi ni dalili mbaya. Kitendo cha kutoa matamko ya kuwagawa Watanzania ni kitendo ambacho hakikubaliki, ni kitendo ambacho kinakwenda kinyume na usalama wa taifa letu. Kwa hivyo, mwisho, ningependa pia tuviombe vyombo vya ulinzi na usalama viangalie matamko ya namna hii, vidhibiti matamko ya namna hii kwa nia njema kabisa, kwa nia njema kabisa, kwa sababu lolote litakalotokea, wao wana madiplomatiki, wataondoka.
Kuna Watanzania 80% ni maskini. Yakitokea ya kutokea leo wanakimbilia wapi? Yakiingia machafuko leo, ndugu zanguni, tumeona Palestina toka mwaka 1948 vita vimeanza kule, mpaka leo hii hakuna suluhu. Umoja wa Mataifa unahangaika leo mpaka kesho, hakuna amani iliyopatikana. Libya toka walivyovuruga nchi yao mpaka leo amani haijapatikana. Iraki toka ilivyovurugika nchi mpaka leo amani haijapatikana. Kongo toka ilivyovuruga mpaka leo amani haijapatikana, na mataifa mengine mfano wa hayo. Kwamba tusione jambo rahisi rahisi namna hii la kuwaingiza watu barabarani. Hili ni jambo kwa kweli halikubaliki. Kama kuna maneno mengi Watanzania wanayosikivu, kuna maneno mengi ya